Bwana wanasema kuna baadhi ya vitu huwa hatuombi kuwa navyo. Kwa mfano kuna baadhi ya vitu vinatengenezwa, lakini kuna vitu ambavyo mtu umezaliwa nao automatically. Kwa nini nimeanza na msemo huu? Hii inatokana na baada ya headline aliyoimark msanii mmoja wa Kimarekani maarufu sana ambaye asili yake ni Afrika, Bwana Akon. Amezungumza ama ameingia kwenye headline za magazeti, vyombo vya habari na social network nyingi duniani baada ya tukio kubwa lililotokea nchini Marekani. Akon ameibiwa gari yake akiwa katika gesi station akijaza gesi. Unajua wenzetu wameendelea, kaibiwa gari yake aina Range Rover, lakini polisi Marekani wamemtangaza ama wamesema kwamba Akon ni miongoni mwa rappers ama wasanii wakubwa ambao ni wastaarabu zaidi kuwahi kutokea katika dunia. Kwa nini wamesema hivyo na wakati mtu ameibiwa? Twende sambamba na kuletea hii habari ya kimataifa kutoka nchini Marekani, USA. Maandishi matatu kwa mzee Biden, enzi hizo kwa bwana Trump. So kujua nini sababu imefanya mpaka jeshi la polisi, unajua kabisa asilimia kubwa kule uzungu upo, lakini mtu Mwafrika mweusi huyu kutangazwa kuwa ndiye rapa mstaarabu zaidi duniani ni kwa tukio gani alilolifanya? Twende sambamba kwa kulike hapo chini, usisahau kushare na kusubscribe, lakini kuturn on notification, maana ukibonyeza subscription peke yake haitoshi. Gusa kengele kwa ajili ya kupata habari kirahisi. Unajua ukisubscribe habari inaweza ikatupiwa mchongo wa maana afu ukaukosa, lakini ukigusa hiyo kengele na ukabonyeza maandishi yaliyoandikwa all notification, hapo itakuwa ni rahisi kwamba kila video ambayo tutakuwa tunaipandisha hapa utakuwa inakufikia moja kwa moja. So kuwa mjanja kwa kusubscribe hapo, lakini na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata kila video yetu itakayopita hewani, na maana kile itakayokatisha katika anga la YouTube wewe lazima uipate ndugu yangu. So kitu cha msingi ni kuturn on notification kwa kuigusa tu hiyo kengele. Anyway, let's go back in the USA right now. Tunaingia USA, Marekani kabisa kwa Joe Biden. Sasa mapema bwana, jeshi la polisi nchini Marekani limemtangaza msanii na mkongwe wa muziki wa hip hop, rap na miondoko ya pop huko Marekani, Akon kuwa ndiye rapa mstaarabu zaidi kuwahi kutokea duniani na mwenye busara zilizopita kawaida. Kwa nini hii inatokea? Kwamba mapema Akon aliibiwa gari yake aina ya Range Rover. Unajua bei ya Range ya ndugu yangu, lakini pia bei ya gari ambayo anaweza akawa anaitumia mtu kama Akon. Kaibiwa gari yake akiwa katika gesi station. Kama huku unajua mtu unaweza ukaenda Shell bongo kibongo bongo kwa gari zetu ambazo zinatumia mafuta na ishuka hizo hapo, japo hata mfumo wa gesi ushaingia Bongo, lakini tuna vituo vichache, ni viwili tu kwa Dar es Salaam. Lakini alivyokuwa anajaza gesi akaibiwa gari yake aina ya Range Rover. Polisi wamesema huyu jamaa amekuwa ni brother ambaye ni mstaarabu lakini mwenye busara kupita kawaida, kwa sababu hakuonyesha attention yoyote, wala hakupiga kelele, hakushout wala kupost katika mitandao yake, isipokuwa tu alichokifanya yeye bwana Akon akawapigia kitengo cha dharura, yani akawapigia polisi katika namba yao na 911, kwamba alipigia namba ya dharura ya jeshi la polisi nchini Marekani, akaripoti tukio lililotokea, akawaambia, alafu ni kama akawaachia jeshi la polisi wafanye shughuli zao. Na kitu ambacho kimewafurahisha sana jeshi la polisi ni kwamba Akon mara baada ya kutoa taarifa hajaonyesha usumbufu wa aina yoyote, lakini pia ni mtu ambaye ana wafuasi wengi zaidi, kwa hajatengeneza attention yoyote hata katika mtandao wake wa kijamii, isipokuwa yeye yuko busy na promote ngoma yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni, itatambulishwa hivi karibuni, amemshirikisha Master KG, lakini pia ndani humo kuna David Guetta. Ni ngoma ambayo anaipromo saizi kama hakuna chochote kilichotokea yani. Sasa hebu jaribu kujiuliza kibongobongo, wasanii wetu ama watu wetu maarufu akafanyiwa tukio kama hilo, Mtu akapoteza hata ka ST tu au hata kahali ya rafiki yangu, sijui mtaani kungekuwaje, lakini mwamba akapoteza Range Rover akiwa anajaza gesi, lakini hajasema popote, yuko busy na projects kwa sababu kuna ngoma anataka kuiachia akiwa na Master KG au kutoka South Africa, lakini na David Guetta kutoka na USA vile vile. Hajazungumzia lolote kuhusu gari yake. Yeye amesema anaacha polisi wafanye kazi zake, maana upelelezi polisi wamesema unaendelea na tayari hatua za awali washaanza kuzipata hints za namna ya kupata watu ambao wamefanya tukio hilo. Hebu jiulize, ingekuwa Tanzania, unahisi wewe kwa haraka haraka ni msanii gani ambaye kwa wasanii wetu wakubwa wa maarufu angetukiwa na tukio kama hilo, kaporwa gari, yani kapigwa gari mzee, kwamba akatulia asitangaze popote? Unahisi ni msanii gani ambaye angeweza kufanya hivyo kwa Bongo hapa? Hebu tuachie comment yako. Lakini unahisi kitendo cha kuibiwa gari kwa Akon ni uzembe au imekaaje kaaje hapa? Ujaribu kujiuliza, Range Rover sio gari ya kitoto, imekuwaje mpaka akaibiwa? Lakini je, unahisi unajifunza nini juu ya vitu kama hivi, kuibiwa magari na vitu vya thamani kama hivyo? Wewe unahisi ni elimu gani ambayo unaipata kama Mtanzania? Ila cha msingi tu nitajie ama niachie jina la mtu maarufu hapa Tanzania, mbali na sanaa tu ya Bongo Flava, iwe kwenye Bongo Movie, siasa na muziki wenyewe. Niambie ni nani ambaye anaweza akapigwa tukio kubwa kama hili alafu akanyamaza kimya kama hakuna kilichotokea, kama alivyofanya mtaalamu mwenyewe Bwana Akon. Shout out to my man Akon kutoka pande zile za USA. Of course kaonyesha ni kitu ambacho ni cha busara sana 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 sana, kadhihirisha umma kwamba blacks we are always tuko wise. Ni watu ambao ni wastaarabu lakini hatuna mavurugu. Niachie hilo jina, lakini usisahau kusubscribe na kushare hii video ili tupate majina mengi ya mastaa, tujue tabia za mastaa wetu. So share kwa ndugu jamaa na rafiki ili tujue ni star gani ambaye Watanzania wanaamini akikutwa na tukio kama hili basi anaweza asifanye kitu chochote kikubwa. Mpaka muda na wakati mwingine, ni kusihi tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike video yetu. Ciao.